EastAfricaTV. Bongo Flava ilikumbwa na msiba mkubwa tu wiki hii. Ilikuwa ni msiba mkubwa sana wa miongoni mwa wasanii Dogo Mfaume. Dogo Mfaume, wewe kama ni mgeni, ndio sema ni kile kizazi cha Facebook, unaweza kaa labda hits zake zilikupita kama kazi za dukani, umeona bana. Lakini kuna Bongo Flava fulani hivi kama Bongo Flava mchiriku ambao baadaye naona kama ndio imekuja kuwa singeli, yani Bongo Flava ambayo imechangamka. Unaona ni Bongo Flava ya kuchezeka sana. Alikuwa anaifanya Dogo Mfaume na alikuwa maarufu sana kwenye huo mziki. Hivi karibuni alikuwa anarekodi ngoma kabla hajaumwa, alikuwa anarekodi ngoma na alikuwa ameshakamilisha kurekodi ngoma mbili ambazo zilikuwa ziko tayari kutoka, lakini tukapata taarifa kwamba amefariki. Hii ndio ilikuwa update ya kwanza kwenye iliruka kwenye E-News ya EastAfricaTV. Tunakuonyesha muda huu kwenye Friday Night Live kabla tuja kuonyesha kuhusu msiba wake leo na mazishi yake.
Nilimpokea Dogo Mfaume mwaka mmoja na mwezi mmoja uliopita. Kwa hiyo nimeishi naye kwa mwaka mmoja na mwezi mmoja mpaka mauti yanamfika. Nilimchukua Dogo Mfaume kama mtu ambaye nije nimsaidie kuachana na matumizi ya dawa za kulevya, sababu alikuwa kama mnavyofahamu, alikuwa amedhoofika, hali yake haikuwa nzuri kwa kweli. Ikabidi nimchukue mtaani na kumleta ndani ya Sober House. Kwa hiyo tukaendelea naye hapo akipata usaidizi mpaka alipopona kabisa. Alikuwa amepona kabisa kuhusu swala la dawa za kulevya, alikuwa ameacha kabisa, alikuwa hatumii hata sigara.
Lakini bado alikuwa katika sober house.
Alikuwa kwenye sober house kwa sababu hakuwa anataka kuondoka. Yaani yeye alisema anataka kusaidia wenzie ambao wanaletwa pale. Kwa hiyo anasema mimi ngoja kwanza nitoe msaada huku ninafanya kazi zangu za mziki. Kwa hiyo alikuwa anafanya kazi zake za mziki pale ndani huku anasaidia wenzie ambao wanaletwa. Kwa hiyo ni kama shukrani yake, anasema ni kama shukrani kwa yeye kupona. Tulifanikiwa kumpeleka studio akarekodi nyimbo mbili, ambayo moja alishirikiana na vijana wenzie wa soba pale, ni ya dawa za kulevya, ni ya kuhamasisha jamii kuachana na matumizi ya dawa za kulevya, na nyingine ni ya kwake mwenyewe ambayo alikuwa ameiimba iko pale ndani. Kwa hiyo lakini bahati mbaya ndo kama hivyo akaanza kuumwa tu taratibu, sauti ikawa inakata, sisi tukaona kwamba labda ni tatizo tu labda la kifua au nini. Akapelekwa kwenda kufanya vipimo mbalimbali vya kifua, lakini akakuta hana kifua chochote wala hana tatizo la kifua. Kwa hiyo sauti ikaendelea kuondoka kuondoka, baadaye akawa anaongea kama mtoto anayejifunza kuongea, lakini pia akaanza sasa kupata kama mtu mwenye kifafa na kichwa kikawa kinamuuma, kwa hiyo kama mtu mwenye kifafa vile anavyokuwa anatetemeka alafu anatulia. Kwa hiyo ikabidi tumchukue sasa ile hospitali ambayo alikuwa anatibiwa Mwanza, akasema bwana hapana, mpelekeni Muhimbili. Kwa hiyo ikabidi tumlete Muhimbili hapa. Baada ya kufika, tukaonana na madaktari wanaohusika na mambo ya mishipa ya fahamu, mfumo mzima wa fahamu, ni madaktari wanasema wa neurology. Baada ya kuwaona wale kweli, wakatuandikia vipimo, na baada ya kupimwa Dogo Mfaume akajulikana ana uvimbe kwenye ndani ya kichwa karibu na ubongo.
Utaratibu wa mazishi kwa upande wa familia, mimi nikiwa kama ndo mwakilishi wao, mazishi yatafanyika siku ya kesho Ijumaa, saa 7 mchana. Mahali au maeneo yatakuwa ni Kwambiki pale Chanika, anaweza kupanda gari ya Chanika maeneo ya Kwambiki. Akishashuka pale Kwambiki, anavuka barabara tu upande wa pili, akimuuliza dereva wa pikipiki yoyote pale anataka kwenda kwenye msiba wa Dogo Mfaume, ni kwa nauli ya pikipiki ni 1000, lakini hata kwa mguu sio mbali, anaweza akaelekezwa tu, kuna ni barabara moja ya kunyoosha tu, ananyoosha na hiyo, anakwenda hapo mbele, anakimuuliza tena mtu yoyote anakwenda kwenye msiba wa Dogo Mfaume, anaambiwa tu hapo juu, sio mbali kwa kupotea, hapo ni barabara ya moja kwa moja.
Kazi yangu ya dukani, oh, na niwe kama tatani. Kazi yangu ya dukani, oh, na niwe kama tatani. Wanaonirudisha nyuma wengi wao majirani.
Yes, hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. Tunatoa pole kwa familia ya Dogo Mfaume, lakini pia wale mashabiki wake ambao walikuwa tayari wana mategemeo na walikuwa wamemtabiria mambo makubwa kwenye Bongo Flava. At the same time, leo tulipata nafasi ya kufuatilia zaidi msiba na mazishi, na kama ambavyo ulisikia before kwenye E-News walitoa taarifa kusema kwamba atazikwa Chanika. So mazishi yake yalikuwaje kwenye Friday Night Live, tunakupa hizi updates.
Dogo Mfaume kiukweli Kimenishtua na kimeninyong'onyesha sana, ingawa siwezi kumkufuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila mtu atakufa na kufa ni wajibu, hata mimi nitaondoka, lakini pale unapopotelewa na mpendwa wako anapokutangulia akakuacha, kiukweli huwa kuna maumivu makubwa. Mi Mfaume alikuwa ni sehemu ya familia yangu tayari. Mi vijana wangu wote ambao wako Sober House, hata tu wale wanaoteseka mitaani ni sehemu ya familia yangu huwa naona. Kwa hiyo anapokuwa anaondoka huwa moyo wangu unaumia sana. Kwa hiyo Mfaume ni mtu ambaye nimekaa naye mwaka mmoja na mwezi mmoja sasa. Ni muda mrefu, amenizoea, tunataniana, tunacheka, tunafurahi, kwenye matatizo tuko pamoja. Ameondoka kwa kweli, msiba ni mkubwa kwa upande wangu na vijana wenzake wa Sober House.
Dogo pale Soba baada ya kukaa takriban miezi 7 alivyorudisha afya yake baada ya kutoa na hizo nyimbo, ikabidi Dogo sasa akawa anaendelea na matibabu ya Soba. Kaendelea nayo pale kafika mwezi wa 8. Ilipofika mwezi wa 8 Dogo akaanza kujisikia sikia baridi si baridi, homa si homa, akaanza kuumwa. Kwa siku ya kwanza kwa maelezo tuliyopata Soba, alianza kujisikia kwamba kama baridi baridi, mara akajisikia kama anatetemeka, stroke, ikafika kiasi kwamba mpaka akawa kuongea hawezi. Basi ikabidi yule dada wa Soba akamchukua akampeleka kwenye hospitali ya gharama. Kumpeleka pale akakuta gharama kubwa, akamtoa pale akampeleka Muhimbili. Muhimbili kule akashughulikiwa, unaona, mpaka unamkuta umauti, unamkuta umauti Muhimbili.
Mfaume taarifa tumeipata tangia Jumapili. Ikabidi Jumapili tumeenda kumcheki kule Moi, tukamkuta kakaangu yule ameenda kumwangalia, akamkuta hali yake sio nzuri, amekuwa kama amechanganyikiwa. Akaja akatupa uhakika kwamba hali yake sio nzuri, amechanganyikiwa. Siku ya pili tena akaenda asubuhi, akamkuta hali yake imebadilika, imerudi katika hali ya kibinadamu, yani sio kama chizi tena. Kwa hiyo kufika pale akaongea naye, akamwambia una matatizo gani? Akamwambia mimi ninajisikia mkono kama umepooza, alafu kule nilianguka, kwa hiyo nashangaa tu nimefikishwa hapa. Basi kuwauliza manesi na madaktari, ikabidi wamwambie kwamba huyu alianguka kule ambapo alipokuwepo huko. Sasa ameletwa, kwa hiyo ana matatizo, tumemcheki kwenye vipimo, ameonekana ana uvimbe karibu na sehemu ya ubongo kwenye kichwa. Kwa hiyo anatakiwa afanyiwe operation. Basi ndugu yangu tena siku ya pili ile akarudi. Kwa hiyo zoezi hilo la operation ilikuwa ni leo Ijumaa, na ambapo ilitakiwa Alhamisi familia wakaende kumchangia damu na marafiki zake ili Ijumaa aweze kufanya operation ya upasuaji wa kichwa. Siku ambayo alifariki yeye huyo kakaangu tena alienda siku ya Jumatano saa 10, akaingia odini, mtu wa kwanza yeye akakuta panzia la kijani na yeye mwenyewe alikuwa ameshafariki amelazwa pale. Basi kabidi amfunue amwangalie, alipomwangalia akahakikisha akakuta.
Yes, asante sana kwa wote ambao mmekuwa mkituma comment zenu via Facebook na Twitter pia kuhusiana na huu msiba na kitu gani ambacho nakikumbuka juu ya Dogo Mfaume. Sasa tunatoa pole pia kwa familia, lakini pia mashabiki ambao wameguswa na huu msiba. Hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV, unaisikiliza via East Africa Radio. Pia nilikuwa niko na Selementali, mwana bana Selementali kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV. Utisha, au sio? Unaweza kumcheki, he's on Instagram. Unatumia jina gani Instagram?
Selementali.
Selementali.
Yeah, Sele.
Mchekini yuko Selementali. Mami, unatumia jina gani Instagram?
Kate Melaya, Kate_Melaya.
Kate_Melaya, right?
Yeah.
Yes, well, Kate_Melaya pia naye anapatikana kwa ajili ya video za Minyimbia, hachagui, nategemea tu mtazungumza nini kibiashara, Bongo Flava, R&B na hip hop anafanya, right? Haya bana. Asanteni sana kuja kwenye show. Stay tuned kwa ajili ya updates Sprite B-Ball Kings.